Leo hii wazee wangu niwaombe radhi kwamba pahali hapa tulipo mtindo wa maisha umebadilika. Tumekuja na vikava midomo, viziba midomo, nyinyi pamoja na sisi. Na hii ni kwa sababu kwamba wazee ndilo kundi ambalo liko kwenye hatari sana kuambukizwa maradhi haya tulionayo. Na mkusanyiko huu ulioko hapa ni mkubwa. Kwa hiyo ili tuwakinge wazee wetu, tumeamua leo tuvae barakoa, kwa sababu mkusanyiko huu ni mkubwa na tumeshindwa kuwaweka mbalimbali, mmekaa pamoja. Tulidhani kwamba kuvaa barakoa kutatusaidia kuwakinga wazee wetu msipatwe na maambukizi, kwa sababu huwezi kujua nani anayo, huwezi kujua nani hana. Sisi watoto wenu tunazunguka sana huko manchi mengine, hatuwezi kujua. Kwa hiyo ni vyema kujikinga sisi pamoja na nyie. Naomba mtuwie radhi sana leo wazee wetu kwamba ule uhuru wa kuvuta hewa mliouzoea kidogo leo umebanika kidogo, lakini ni kwa nia njema tu. Lakini wazee wangu, pamoja na kwamba tutajitutumua tukue, bado nchi yetu ina miradi mikubwa ambayo inachukua fedha nyingi sana, na ni muhimu miradi ile kuikamilisha ili nchi yetu isimame kwenye ule uchumi tunaosema uchumi wa viwanda. Kwa hiyo hili, pamoja na kwamba na matamanio makubwa wazee wangu niweze kuwapa pensheni hata ya 30,000 kwa mwezi, lakini naomba mnipe muda niangalie uchumi unavyokuwa, hali ya nchi inavyokwenda, tutalitolea maamuzi kule mbele ya safari tunavyokwenda. Kwa sababu mtakumbuka kutokana na miradi hii inayotukabili na hali ilivyo, hata wafanyakazi na wenyewe hawakupandishwa mishahara karibu miaka 5-6 sasa. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba kila Mtanzania tumefunga mkanda ili kujenga nchi kwanza, alafu tukisha kuijenga tutagawana faida pale baadaye. Kwa tunaomba wazee wetu mtustahimilie, mambo mazuri yatakuja baadaye. Yale yote ambayo yanawafanya wazee wawe kundi hatari kwenye maradhi haya tutakwenda kuyashughulikia ili tuwakinge wazee wetu, lakini pia tuwafundishe mbinu za kujikinga wenyewe dhidi ya maradhi haya. Changamoto nyingine ni suala la sheria inayowahusu wazee. Limesemwa vizuri hapa, lakini sheria huanza na sera. Kama alivyosema waziri, tunakwenda kuanza na kupitia sera. Baada ya hapo tutatunga sheria inayohusu wazee na yale mambo yote yanayowahusu wazee tutayaweka vizuri. Tutayaweka vizuri kwa sababu kama alivyosema waziri, nasi ni wazee wa kesho. Mimi tayari nimeshaingia uzee na kuja kuwaunga huko. Nisipoweka mambo vizuri nije niyakute, sitakuwa na wakumlilia kwamba nafasi nimeitupa mwenyewe.
Serikali unayoiongoza ya awamu ya sita inaendelea kutoa kipaumbele katika utoaji wa huduma kwa wazee, na kipaumbele hiki tutaisimamia kwa kasi kubwa sana, ikiwa ni kuendeleza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020-2025 na mpango wa pili wa miaka mitano wa maendeleo ya taifa mwaka 2016-17 mpaka 2020-21 mwaka huu. Miongozo mbalimbali imeainisha dhamira ya serikali katika kuboresha utoaji wa huduma. Na wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais umekuwa mstari wa mbele kila unaposimama, na kumbuka unasema kwamba tuzingatie sana masuala ya wazee na watoto na wanawake na vijana katika nchi yetu hii. Mheshimiwa Rais.